Asante sana Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote wa kitaifa ambao wamefika hapa. Mimi naitwa Edwin Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache ndani ya bunge la Senate. Nimefika hapa kumpa pole mheshimiwa wangu, spika wangu wa Senate. Mheshimiwa Spika Kingi, wewe umetuongoza vyema katika jumba letu la Senate. Unajua kwamba wakati mwingine mambo huwa yakichemuka pale Senate, lakini umetuongoza vizuri kama kinara wetu pale kwenye Senate. Nataka nichukue fursa hii kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya makao makuu ya chama cha ODM, kwa niaba ya kinara yangu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, niseme poleni sana kwa kumpoteza baba. Na watu wa Magarini, asanteni sana kwa kuwa wenye subra. Wakati ambapo kipenga kitapigwa, kila mtoto atarudi kucheza kwenye mlango wao. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Your Excellency, my brother Kingi, nimekuja kusema pole. Wananchi wa Kilifi, mimi ndio Khalwale. Ningependa kutumia nafasi hii kuwaambia watu wa Kilifi kwamba gavana wenu ndugu yangu Gideon Mung'aro, wiki iliyopita mkubwa anayesimamia vile pesa inatumika katika counties ameorodhesha wale magavana ambao hawatumii pesa kufanya kazi ya ujenzi. Habari mzuri ni kwamba Gideon Mung'aro is one of the performing governors. Kingi pole, orio mno, Nyasaye akulinde.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President na Mheshimiwa Prime Secretary. Mimi naitwa Senator Karen Nyamu, nominated senator kwa chama tawala ya UDA, na nimekuja hapa leo kuomboleza na kiongozi wangu Speaker Amason Kingi, na tumekuja hiyo barabara refu haina lami, kuna vumbi mingi. Nafikiri kwa niaba ya hii village tukipata barabara itoke Mombasa iende Mtwapa iende Kilifi ipite alafu hadi ifike hapa Adu Kamale, nafikiri wenyeji wa hapa watafurahi. Hiyo Deputy, Mheshimiwa Rais, najua hiyo ni kazi yako, wewe ni mtaalamu hapa, utafanya jambo. Asante sana.
Kwa familia ya marehemu Mzee Kingi, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Deputy President, najua ni mfupi, saa zingine mimi sioni vizuri, Mheshimiwa Speaker na viongozi wote ambayo walio hapa. Mimi kwa majina yangu naitwa Ledama Olekina, nimetoka kule Masaini. Nimekuja hapa kwa fariji. Mheshimiwa Kingi, wewe umekuwa rafiki yangu wa dhati, na wakati ulipata habari ya kwamba mzee amegonjeka, niliona uchungu mwingi, na venye leo nimekuja hapa nimesikiza kwa kini yale yote ambaye mzee amefanya katika familia yenu. Ni kitu ambaye sisi wote tungeenzi yote ambayo wakati ile yote tutaondoka itazungumziwa kutuhusu. Unajua sisi wote tuko hapa, sisi ni marehemu watarajiwa, tutaondoka tu, lakini lazima siku ile unaenda, yale ambayo umefanya katika dunia hii iweze kuzungumziwa miaka nenda miaka rudi. Mheshimiwa Rais, mimi ningeomba kitu kimoja tu. Nimekuja kwenye hii barabara, hata kuna ajali ambayo imetokea pale, head on collision, askari karibu 10 wameumia na wengine wameumia kwa sababu ya vumbi. Mimi ningeomba sana, Kenya hii tuna rasilimali nyingi tu. Ukienda kama hapa Kwale kuna Mrima Hills. Wengi wataalamu wanasema ile hela ambayo iko hapa ni nyingi ambayo itafanya sisi wote tuwe matajiri. Mheshimiwa amezungumza hapa ya kwamba hapa wanataka income generating activity. Your Excellency, I want to plead with you. It is about time that we now realign our existing resources to make sure that people live a better life. Hii miaka yote ya umaskini nimeona hata nikasema afadhali yake tutupatie watu wa Kilifi affirmative action. Ile shida ambayo iko hapa. Na nyewe kutembea Kenya hii nzuri yote ni muhimu.
Mimi nilikuwa nafikiria sisi ni wanyonge kule Masaini. Nimeona ile shida iko hapa. Mheshimiwa, nakuomba tafadhali wafikirie hawa jamaa. Tuko na rasilimali nyingi sana. Hii minerals ambayo tuko nayo wanasema kwanza Milima Hills hii hapa ambayo Wamarekani wametamani sana. Sasa hii tuangalie tuweze kuinua Kenya yetu. Na mimi najua utaweza. Otherwise mimi nawashukuru sana na nawaambia poleni sana. Mungu awape nguvu ili muweze kukubali yale ambaye sisi hatuwezi kuzuia. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, all protocol observed, na ndugu yangu Jeffa Amason Kingi, familia yenu yote, mimi kwa jina naitwa Eddie Oketch na mimi ndiye senator wa Migori County, na nimekuja hapa kwa heshima ya watu wa Migori County ambao walinituma katika jumba la Senate, na mimi pale Senate ndio kitinda mimba wa spika wetu Kingi. Na kwa hivyo ningependa kusema kwamba Kingi, kupoteza mzazi hata akiwa ako na miaka mingi ni uchungu kuliko uchungu wa jino. Kwa hivyo ningependa kuomba Mungu akufariji pamoja na familia yako, na mshukuru Mungu kwa sababu ametusaidia tumefika hapa, tuseme pole zetu. Mimi pia ni kijana ya mzee Raila Amolo Odinga, baba, na hapa Kilifi tumetembea sana na baba. Hata wakina Fikirini, wakati baba ya Fikirini alikufa tulifika pale. Kwa hivyo nilipokuwa nakuja hapa niliongea na baba, na najua wakubwa wangu wamesema rambirambi zake. Ningependa kusisitiza kwamba baba Raila Amolo Odinga ndugu yangu amesema pole zake mingi sana. Angeweza kufika hapa, bado yuko ng'ambo, lakini anawapenda sana watu wa Kilifi. Ya mwisho, hii ni kwa mama zangu ambao wako hapa. Kama mama mzazi, umebeba mtoto wako kwa tumbo yako miaka 9, miezi 9, umebeba mtoto miezi 9. Na unajua Kiswahili sio mdomo ya watu wa Nyanza huko, na mimi natoka kule Migori. Umebeba mtoto miezi 9, ukazaa mtoto wako, na kwa bahati mbaya mtoto akatoka mtoto ambao ni mjeuri. Umeongea na yeye, pengine watu kwa kijiji hawamtaki, na wewe pia umeongea na yeye akuwe mtoto mzuri, na pengine sio mtoto mzuri. Alafu kwa bahati mbaya mtoto wako amekufa. Na wauliza wa mama, utalia ama utacheka? Utalia ama utacheka? Utaomboleza ama utafurahi?